Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabb lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe katika hii mada ambayo nimewakilishwa nayo ni umuhimu wa kufuata manhaj sahihi ya salafi salih. Yani tukisema masala haya tunasema kwamba umuhimu wa kufuata sunna, kwa sababu manhaj ya salafi salih, watu wema waliotangulia, ni kitabu na sunna, manhajan wa aqida. Na kuna haja ya kujua kiasi kwamba nini maana ya sunna ambayo wameifuata wema waliotangulia. Sunna kwa walivyoeleza ulama, watu wa hadithi, wanasema huwa maruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam qawlan wa fi'lan wa taqriran wa khuluqan wa khalqan, ni kile ambacho kimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam likiwa neno na tendo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ambalo hakulitenda lakini alilikiri mbele yake limefanywa, lakini yeye hakufanya. Na vile vile masahaba wamepokea kumuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni sunna inayomhusu yeye, na vile vile wamepokea vile vile kuelezea tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni sunna pia na sisi zinatuhusu. Lakini watu wa usuli al-fiqh wamehusu katika sehemu tatu kwamba as-sunna hiya ma uthira ani nabii sallallahu alayhi wasallam qawlan wa fi'lan wa taqriran yasluh an yakuna lihujja lihukmin shar'i. Huwa ma uthira ani nabii sallallahu alayhi wasallam qawlan wa fi'lan yasluh an yakuna dalilan lihukmin shar'i.
Sunna ni kile kilipokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qawlan, neno, wa fi'lan, na tendo, wa taqriran, na kule alikokiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa yeye hakufanya lakini akakubaliana na hilo. Yasluh an yakuna dalilan li hukmi shar'i, inafaa kuwa ni dalili ya hukumu za kisheria. Na watu wa aqida wakasema as-sunna ma yuqabilu al-bid'a, sunna ni kile ambacho kinyume chake ni bid'a. Wakisema hii ni sunna, basi kinyume chake ni uzushi. Nimeona niseme hivyo kwa sababu maudhui yangu inasema umuhimu wa kufuata manhaji ya salaf. Salafia, yani watu wema waliotangulia, kuwafuata ni miza katika miza ya mtu Muislamu aliyekuwa anafuata manhaji sahihi. Halafu pia huwezi ukatafsiri Qur'an ukawa mbora wa kutafsiri Qur'an, au ukatafsiri sunna ambazo ni hadithi ukawa ni mbora wa kutafsiri hizo hadithi bila ya ufahamu waliofahamu wema waliotangulia. Halafu kwa sababu hawa salaf, watu wema waliotangulia, ndio cheni ambayo imetupeleka sisi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kueleza dini sasa hivi ukaieleza dini bila kuwagusa hao masalafi. Huwezi kuwa na dini sahihi bila kuwa na dini iliyofahamika na salafi saleh, wema waliotangulia. Kwa hiyo kufuatana na hili ni umuhimu mkubwa wa yoyote anayefuata dini ya Kiislamu na anayefanya dini ya Kiislamu na anayetekeleza maadili ya Kiislamu na anayefuata itikadi sahihi ya Kiislamu, ni lazima katika kufuata kwake iwe kuna landana pamoja na yale ambayo wameyafahamu wema waliotangulia. Hawa wema waliotangulia ni kina nani? Wema waliotangulia ni maswahaba na tabi'in waliofuata maswahaba na tabi'i tabi'in na waliofuata ambao waliofuata maswahaba mpaka wakati tulionao, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, na wale ambao waliofuata watu wema waliotangulia kwa wema mpaka siku ya malipo. Hawa ndio salaf. Na baadhi, mimi nataja tu baadhi ya mashekh ambao waliulizwa nini salaf. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahmatullahi alayhi al-Allama alipoulizwa man humul firqatu najiya, ni kipi kikundi kilichookoka, yani kilichokuwa katika manhaji sahihi ambayo ala dhawi alkitabi was sunna wa ala manhaji salafi hadhihi al-umma, Ni kipi kikundi kiliookoka? Yeye moja kwa moja akasema alfirqatu najia humu salafiyun, ni wale wema waliotangulia. Wa kullu man masha ala tariqati salafi salih, na kila atakayefuata njia ya wema waliotangulia, pia akafanya ad-da'wa ila al-aqida as-salafiyya, kulingania watu katika aqida ya wema waliotangulia, wa tajridu lima darasa, na kuyajenga upya yale yaliyofutika, min maalimi dini lislami wat-tauhid, katika yale mambo muhimu ya Kiislamu na tauhidi. Hawa ndio firqatun najia na ndio salaf. Na pia katika neno jingine wakasema wasalafu hum ahlu sunna, ni wale watu waliofuata sunna, ahlul athar. Wa humu sahabatu, nao ni masahaba. Wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na wale ambao waliwafuata hao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Yuqalu lahum salafu salih, hawa huitwa ni salafu salih, ni watu wema waliotangulia. Wa yuqalu lahum ahlu sunna, na huitwa vile vile ni ahli sunna wal jamaa. Halafu pia wakasema as-salafia hiya ismu limanhaj, salafia ni jina la njia au kufuata njia ambayo yad'u ila fahmi alkitabi wa sunna, kwenda kuifahamu kitabu na sunna, bifahmi salafi hadhihi al-umma, kwa fahamu za wema waliotangulia katika umma huu. Wal akhdhu, na kuchukua binahaj, mwenendo wa amali nabii sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahabatihi, na masahaba zake, watabi'in, na wale ambao waliofuata masahaba, watabi'i tabi'in, na wale waliofuata ambao wamefuata masahaba, bi'tibarin yumathilu nahja alislam, kwa mazingatio kwamba ndio inaoweka mwenendo wa Kiislamu uliokuwa sahihi, biakhadhi alahkami min kitabillahi, katika kitabu cha Allah, wa mimma saha min hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Umuhimu wa kufuata manhaji hii ya salaf ni muhimu kwa sababu ukiwaangalia aima al-arba, al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi na Imamu Malik rahmatullahi alayhi na Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi na Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi wa rahimahumullahu jami'an. Kuna baadhi ya nukulat ambazo zimepokewa kwao. Ukimwangalia Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, ilikuwa katika kufuata manhaji ya salaf ni imam na ambaye alikuwa yuko makini. Alikuwa akisema ma jaa anillahi wa anir rasuli fa'ala al-aini war-ra's, yatakayokuja kutoka kwa mtume Kutoka kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hayana shaka. Pia yani hayana shaka kuchukuliwa. Na Imamu Malik rahmatullahi alayhi ilikuwa akimaliza darasa lake husema kullun yu'khadhu biqawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha alqabri, kila mmoja huchukuliwa neno lake na linarudishwa, ila mwenye kabri hii. Ilikuwa akielekeza kwenye kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi pia alikuwa akisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndio madhhabu yangu, kwa maana kwamba wote ni madhhabu ya salaf. Na Imamu Ahmad ilikuwa akisema ajibtu liqaumin arifu alisnada wa sihhatahu yadhhabuna ila ra'yi Sufyan wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Asema naona ajabu kwa watu ambao wanajua cheni na mlolongo wa hadithi, wale watu waliobeba ambao ni thiqat, ni salafu hadhihi al-umma, na usahihi wa hadithi hiyo, halafu wanakwenda kufuata rai ya Sufyan, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wahadhari wale ambao wanakhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na mtihani, au yusibahum adhabun alim, au kupatwa na adhabu iliyokuwa kali. Kwa maana kwamba mtu akiwa mbali na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya kitabu na sunna na manhaji ya salafi hadhi umma, atapatwa na mtihani kwenye dini yake, atapatwa na mtihani kwenye jambo lake. Pia qala Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen naye anasema idha utliqa lafdhu salaf almuradu bihi alqurunu almufaddala althalatha almufaddala, ni karne zile tatu bora. Waman kana ba'dahum wasara ala nahjihim, na wale ambao watakaokuja baada ya hizi karne tatu bora wakaenda mwenendo wao, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume rehma na amani zimshukie, inna ummati sataftariqu ala 73 firqa, umma wangu huu utafarikiana kwenye vikundi 73, kulluha fi nar, wote hao watakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja tu, wa hiya aljamaa. Wa fi riwaya, nayo ni wale watu ambao wameshikamana na haki. Na katika riwaya, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, watu hawa ambao ni bora katika dini ni wale ambao kama nilivyo mimi na maswahaba. Pia yamenukuliwa maneno kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Ilikuwa akisema la nada kitaba rabbina wala sunnata nabiyina liqawlin a'rabiyyin bawalin ala aqibi, hatuwezi sisi tukaacha kitaba rabbina, kitabu cha Mola wetu kukifuata, wala sunnata nabiyina, wala sunna za mtume wetu, kwa maneno ya bedui kikojozi. Kwa maana kwamba ilikuwa akiashiria kwamba maswahaba walikuwa wako makini katika kufuata manhaji sahihi na aqida iliyokuwa sahihi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielekeza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanyia kazi na akaibainisha. Na wala sisemi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha manhaji hii ambayo ni ya aqida iliyokuwa sahihi kwamba akiwa Maka tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake ya tauhid ilianza Maka na wakati wowote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahayai wa mamati lillahi rabbil alamin. Wakati wowote Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa alikuwa akiitetea tauhid. Baada ya haya, nataka nielekeze baadhi ya aqida za salaf ambavyo walivyosema masalaf. Maneno haya ni baadhi tu niliyoyanakili katika sharhi usuli sunna min ahli sunna wal jamaa lillalakai. Siku moja Shuaib ibn Harb rahmatullahi alayhi akimuuliza au akamtaka shekhe wake Abu Abdillah Sufyan ibn Sa'id Ath-Thawri, na Al-Lalakai asnada nini alichokitaka. Shuaib ibn Harb rahmatullahi alayhi alimwambia Imam Sufyan Ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id Ath-Thawri, niambie maneno ambayo yako katika manhaji ya sunna. Maneno haya ukishanambia, nikiulizwa akhera haya maneno ni vipi, itakuwa wewe ndio utakayeulizwa, sio mimi. Akamwambia sawa. Akamwambia andika baadhi ya maneno kuonyesha kwamba akida ya salaf, na kila ambaye ni salaf ajiangalie, je, kwenye akida hii yumo? Kwanza kabla kuyataja haya maneno, masalafi wote lazima iwe wanalingania sunna na kuipiga vita bid'a na ushirikina. Hii ndio nembo kubwa, wanazilingania sunna za Mtume zilizo hai na zilizokufa na zilizosahauliwa, na kupiga vita ushirikina katika nyanja zote na bid'a na khurafati. Sasa moja katika aqida aliyoieleza Al-Imam Abu Abdullah Sufyan ibn Sa'id Ath-Thawri akimueleza Shuaib ibn Harb, akamwambia ya Shuaib, uktub Al-Quran kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye ndiyo yametoka na kwake yeye yanarudi kwake. Kisha akamwambia man qala ghaira hadha fahuwa kafir, atakayesema isiyokuwa hivi yeye ni kafir. Sikilizeni hiki kipengele ni muhimu sana. Ya Shuaib uktub, ewe Shuaib andika, Al-Quran kalamullah, Qurani ni maneno ya Allah, ghairu makhluqin, hayakuumbwa. Minhu badaa, kwake yeye ndiyo yameanza, wa ilaihi yaud, na kwake yeye yanarudi. Kwa nini maneno ya Allah hayakuumbwa? Kwa sababu Allah mwenyewe hakuumbwa, kwa hiyo maneno yake vile vile hayakuumbwa. Sisi wanadamu au viumbe, maneno yetu yote yameumbwa, kwa sababu sisi tumeumbwa, na kila mmoja amepewa uwezo wake wa kusema. Ingawa sote twasema, lakini kila mmoja ana kipaji chake, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumba na vile mnavyotenda vyote. Lakini maneno ya Allah, hii ni itikadi jazim. Akasema Sufyani Thauri, man qala ghaira hadha, atakayesema isiyokuwa hivi kwamba maneno ya Allah yameumbwa, labda akisema hivyo, fahuwa kafir, huyu ni kafir. Hii ni katika itikadi ya manhaji salaf ahli sunna wal jamaa katika kalamullah. Wal imanu qaulun wa amalun wa niyya. Wal imanu qaulun wa amalun wa niyya, na imani ni maneno na matendo na nia. Kwa nini tunasema imani ni maneno na matendo na nia? Kwa mfano, mtu akiwa anaswali, kuswali aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi. Aqwalun ni maneno, wa af'alun na matendo, muftatahatun bitakbiri, yaliyofunguliwa kwa takbira, wa muhtatamatun bitaslimi, yakamalizwa kwa kutoa salamu. Lakini maneno haya ikiwa hayana nia haiwezi ikawa ni ibada. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ni kweli umetufungua swala ukasema Allahu Akbar, ukasikika wasoma, ukasikika una takbira za intiqali, Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida, mpaka mwisho ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itaonekana wewe umeswali, lakini haiwezi kuwa swala, lazima kuwe na nia. Na ndio maana akasema wal imanu, na imani qaulun wa amalun wa niyya, ni maneno na matendo na nia. Yazidu wa yanqus, imani inapanda na inapungua. Yazidu bitaa, inazidi kila ukimtii Allah, kila ukiwa na karibu ya Allah.
Ndio unakuwa na imani zaidi. Wayankusu bil ma'siya, na imani inapungua kwa kumwasi Allah. Mtu yoyote anayezama kwenye maasiya, matokeo yake anaepukana na Uislamu, kwa anakuwa mbali nao sana, waliyadhu billah min dhalik. Wala yajuzu, anamwambia andika, wala yajuzu alqawlu illa bil amali, haifai kuwa watenda tu bila wasema bila vitendo. Ndio maana Al-Hasan al-Basri akasema laysa al-iman bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Laysa al-iman bitamanni wala bitahalli, imani sio kutamani au kuvaa kwa umevaa mavazi fulani ndio imani, lakini imani ma waqara fil qalbi ni ile iliyothibiti ndani ya moyo, wasaddaqahu al-amal, na amali ikasadikisha. Kwa hiyo wala yajuzu alqawlu illa bil amali, haijuzu tu kwamba wewe wasema kwamba mimi ni muumini, mimi sijui ni muhsini, mimi ni kadhaa, mpaka utende, kwa sababu matendo yako ndiyo yatakayodhihirisha, maneno yako ndiyo yatakayosadikishwa na vitendo vyako, na vitendo vyako ndio vitakavyodhihirisha imani yako. Wala yajuzu alqawlu wal amalu, na haitatosha tu kuwa wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba waonekana watoa sadaka wafanya nini, illa binniya, ila lazima kuwe na nia. Sio hivyo tu, vitu ambavyo ni vya halali ukivitilia nia ya kheri vinabadilika kuwa ibada. Ndio maana wanasema walakin innawa biqawli walakin innawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi falahu ma qad nawa. Akiwa anakula akawa anania katika kula kwake awe na nguvu ya kufanya ibada, basi Allah atamlipa kwa amali hiyo. Kwa hiyo sema wala yajuzu alqawlu wal amalu illa binniya. Hizi ni katika misimamo na aqida za salaf katika matendo. Haijuzu amal wala qaul illa binniya, wala yajuzu alqawlu wal amalu wan niyya illa bimuwafaqati sunna. Na haijuzu vile vile amal, qauli wala amal na nia, vyote hivyo unavyovitenda, unavyovisema na nia yako, lakini illa bimuwafaqati sunna, lazima iwafikiane na sunna. Hii ndio manhaji salaf, kwamba unatenda, unasema, umetia nia, lakini lazima iwafikiane na sunna, ai mutabaat ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam. Halafu akasema tena, qala ya Shuaib, qala Shuaib ya aba Abdillah. Shuaib akamuuliza Sufyan ath-Thauri rahmatullahi alayhima jamia, wama muwafaqatu sunna, ni nini kuwafikiana na sunna? Akamjibu akamwambia, taqdimatu shaykhaini Abi Bakari wa Umara, kuwafikiana na sunna ni kuwatanguliza mashekhe wawili katika Uislamu kwamba wao ni watu bora, Abu Bakari na Umari.
Kisha akaambia, ya Shuaib, ewe Shuaib, haitatosha tu kuwatanguliza mashekhe wawili Abu Bakari na Umar, ila la yanfauka, haitakufaa ma katabtu laka, yale ambayo nimekuandikia, ambayo ni takdimatu shaykhaini Abi Bakari wa Umara. La yanfauka ma katabtu lak, hayatakufaa yale nilokuandikia, hatta tuqaddima Uthmana wa Aliya ala man ba'dahuma, pia uwatangulize na kuwaheshimu Ali na Uthmani na wataokuja baada yao kuliko wengine baada ya hawa, yani hawa mbele. Pia akamwambia haitakufaa, lazima ukubali wale al-asharatu al-mubashirina bil janna. Haya ni baadhi aliyosema, na maana ya kusema hivi ni kwamba katika manhaji ya salafi kuna mawqif 15, mawqifu ya ahli sunna wal jamaa na maswahaba ni kwamba lazima tuwapende. Hubbuhum dinun wa bughdhuhum kufrun, hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kama alivyosema al-Imam at-Tahawi, asema mawqifu ahli sunna na ashabu rasulillah hubbuhum, kuwapenda hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dinun wa imanun wa ihsanun, ni dini na ni imani na ni kutenda wema kwa dini hii. Wa bughdhuhum, na kuwabughudhi maswahaba, kuwabughudhi maswahaba kufrun, ni ukafiri, wa nifaq, na ni unafiki, wa tughyan, na ni kuchupa mpaka katika dini. Pia Sufyan Thauri katika manhaj ya salaf asema maelekezo yaliyokuja katika sunna, sallu khalfa kulli barrin wa fajir, uswali nyuma ya kila mwema na kila ambaye vile vile si mtu mwema, maadamu anasimamisha swala na ni kiongozi anakuswalisha, uswali nyuma yake. Akamuuliza swala gani? Asema lazima ya kuwa nyuma yake ni swala za Idi na swala za Ijumaa, lakini swala za kawaida fa anta mukhayyarun, wewe unashauriwa, una khiari, lakini swali kwa yule ambaye tathiqu bihi, unamkubali katika manhaji yake, sio waswali tu nyuma ya mtu ambaye hayuko katika manhaji ya sunna. Vile vile manhaji ya salaf ambayo yatakiwa ifuatwe, ataa ni kumtii khalfa kulli imamin jara au adala, nyuma ya kila imamu, ima imamu huyo amekwenda kombo, maadamu ya kuwa ni kiongozi wa Waislamu, usitoke kwenye mstari kwa sababu eti kiongozi fulani adhulumu au kuna fitna ambazo zinatiwa, au kama aonekana pia ni mwadilifu, yajibu taa. Na mifano hii maswahaba waliitekeleza katika mtu ambaye alikuwa ni kiongozi na ni fasik. Wakati maswahaba wapo ilikuwa ni Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, lakini utakuta maswahaba Kama kina Abdullah ibn Umar, kama kina Anas ibn Malik, lakini waliswali nyuma ya mtu ambaye ni fasik. Haya ni katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa na manhaji salaf, na kwamba wao itikadi yao kama nilivyosema kwamba ni kaulu wa amalu wa niyya, ni matendo, maneno na matendo na nia. Lakini pia pamoja na nia, lakini lazima iwe ni muwafaqa lima jaa bihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yani mutabaa wal muwafaqa. Pamoja na kufanya matendo yako waswali, lakini swala zako je, ndivyo ilivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndivyo vile ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sallu kama raaitumuni usalli, swali kama mlivyokuwa mkiniona nikiswali. Hivi vyote vyatakiwa. Haya kwa kifupi ndio manhaji ya salaf hadhihi al-umma. Kwa hiyo kila aliyekuwa na wala si kwamba salafi lazima uonekane labda uko kwenye kundi fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema ikiwa salafi ni hizb, yani ni kundi, kwamba hili ni kundi la salafi, haoni kwamba kwenye hili kundi kuna swalah, bali salaf ni kufuata ile manhaj, na manhaj ukifuata katika mashekhe ambao wamezungumza maneno yako mengi, ila sisi tunakupa njia kwamba yoyote anaweza kuwa salaf kwa matendo yake. Hawi salafi kwa sababu atakuwa yuko kundi na fulani na fulani. Kila mmoja atahesabiwa kufuatana na matendo, na ambayo yatakuwa ni matendo sahihi, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema at-tariqu alladhi ana alayhi wa ashabi, njia ambayo niko mimi na maswahaba zangu, basi atakuwa yeye ni katika salaf yoyote yule, bila kuangalia kundi wala nini. Hadha, nafikiri wakati umetutupa mkono, naona ndio nimefika katika kuwasilisha mada hii, na Allah ajalie haya niliyoyasema yaingie katika nyoyo zenu, na Allah awape taufiki muwe katika wale ambao minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam